Tunafahamishana jinsi ya kutumia huo mfumo wa Sema na Rais. Kwa sisi mimi nitazifundisha njia zetu mbili, kwa sababu njia ya kompyuta ya tovuti kwa sisi kwa level zetu itakuwa kidogo shida. Tuna njia mbili ambazo tunaweza tukazitumia kuwasilisha hayo malalamiko ambayo tumeambiwa tunaweza kuwasilisha. Njia ya kwanza kwa wale ambao watakuwa na simu kubwa, siku hizi najua zipo nyingi, sawa. Hawa wana simu kubwa, nafikiri mnajua sasa hivi mtu anakuambia download app ya nini, download WhatsApp, download sijui nini, nafikiri tunafahamiana hapo. Kwa hiyo na hii app, kuna app inaitwa Sema na Rais.
Taasisi hii kwenye maredio tu tunaisikia Sema na Rais, Sema na Rais, na huu mfumo hasa wa kuutumia ili mtu aseme na rais, tulikuwa tunajiuliza mtu hatohangaishwa, mtu atajibiwaje? Leo tunashukuru kuwa mmekuja, mmetusomesha na tumefahamu.
Kila tatizo langu nshaona humu pa kulipeleka. Kusapuka siwezi, lakini kwa simu ya kupiga nitapiga.
Tumefahamu, tutafanyia kazi ambayo mliotufundisha. Tutapiga simu, wengine hawawezi kuja kama hivi. Kwa hiyo waliofahamishwa kwenye simu watapiga simu za ndogo, waliofahamu kwenye simu kubwa watapiga simu kubwa, wengine hawezi kuja kama hapa.
Ni wiki nyingine tena ya kipindi bora, kipindi maalum cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefwali, nikukaribishe mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii kipindi cha Sema na Rais kimefika katika shehia ya Nyamanzi kwenda kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mfumo wa Sema na Rais kwa wananchi wa Nyamanzi. Na hapa tuwasikilize wananchi hao mara baada ya kupata elimu hiyo.
Kwa hiyo mfumo huu umekuja ili wananchi waweze kutumia, wako huru, free kabisa, ukijisikia unatumia. Lakini tumekuja kuwafahamisha jinsi ya kutumia hayo matumizi sahihi ya huo mfumo. Kwanza mfumo uelewe tu kwamba huu ni mfumo tunasema ni program hii au mfumo wa kielektroniki tunaposema, ambao unamwezesha mwananchi kutuma malalamiko au changamoto zake au maoni, sawa, kupitia mfumo huu ambao mfumo huu umeunganishwa kwenye taasisi tofauti tofauti za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na mfumo huu wanaweza kutumia wananchi wote, iwe wewe mwajiriwa, isiwe sio mwajiriwa, iwe wa sekta binafsi. Mfumo huu unakuhusu pale ambapo unahisi una changamoto zako unataka kuzielekeza katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au taasisi za serikali, basi unaruhusiwa, au sekta binafsi ambazo zimewaajiri pia mfumo huu unaruhusiwa. Manake ukituma changamoto yako, manake kwanza inafika pale ofisi ya Rais Ikulu, ndio center, sawa. Kwa hiyo pale ndio center yanatizama malalamiko yako, lakini wakati huo huo kama unamlalamikia Zeko kwamba yeye hajaja kukupa mita yake, naye wakati huo huo anapata message kwamba unalalamikiwa na Biasha Hamdani yupo Nyamanzi, hujampelekea mita yake. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo naye message atakuwa kashaipata. Kwa hiyo anachotakiwa ni kuhakikisha kufanya haraka kuipeleka mita ya yule Biasha Hamdani ambaye yupo Nyamanzi. Atampataje? Kuna mambo hapa tutaanza kuelekezana. Sasa tunafahamishana jinsi ya kutumia huo mfumo wa Sema na Rais. Kwa sisi mimi nitazifundisha njia zetu mbili, kwa sababu njia ya kompyuta ya tovuti kwa sisi kwa level zetu itakuwa kidogo shida. Tuna njia mbili ambazo tunaweza tukazitumia kuwasilisha hayo malalamiko ambayo tumeambiwa tunaweza kuwasilisha. Njia ya kwanza Kwa wale ambao watakuwa na simu kubwa, siku hizi najua zipo nyingi, sawa. Hawa wana simu kubwa, nafikiri mnajua sasa hivi mtu anakuambia download app ya nini, download WhatsApp, download sijui nini, nafikiri tunafahamiana hapo. Kwa hiyo na hii app, kuna app inaitwa Sema na Rais. Kama unavyo download WhatsApp, si unaandika pale kwenye Play Store, unaandika WhatsApp, inakuja pale una install. Sasa na huu mfumo unaandika tu pale na Sema na Rais, ikisha unaikliki ile Sema na Rais na mfumo unakuonyesha pale. Kwa hiyo ukikuonyesha una download na wewe moja kwa moja. Ukisha ku download vizuri ukae kwenye simu yako, iona hatua ya mwanzo hapo. Yaani hii hatua ya mwanzo ukishakubonyeza hiyo app ya Sema na Rais itakuja hii hatua ya mwanzo.
Taasisi hii kwenye maredio tu tunaisikia Sema na Rais, Sema na Rais, na huu mfumo hasa wa kuutumia ili mtu aseme na rais, tulikuwa tunajiuliza mtu hatohangaishwa, mtu atajibiwaje? Leo tunashukuru kuwa mmekuja, mmetusomesha na tumefahamu. Tukafikiria labda sisi wengine tutasahauliwa, lakini bahati nzuri nayo umeeleza, kwa sababu sio watu wote wanatumia hizi simu za kuperuzi, wengine visimu vyetu hivi hivi vya kawaida, kumbe navyo unaweza ukazungumza. Lakini naweka shukurani zangu kwa kuwa mmesema inawezekana hata hiyo simu usitake kuitumia ukaona bora uje, pia anapokelewa. Kwa hivyo mimi kwanza nasema tunawatakia heri na kazi yenu, na tunaomba muwe na moyo huo huo kama alivyokuwa na lengo mheshimiwa kwa watu wote, sisi iwe tunahitajika twende sambamba, kwa hivyo tutasikilizwa. Sasa kuna malalamiko mengine ambayo ya kimsingi sio ya kama haya ya mawizara ambayo humu mote majina yamo, ya hivi hivi tu uko mtaani na hivi. Sasa hayo yo yanakujaje kwenu? Yana msingi upi? Swala lipo hapo la kwanza. La pili, hii nambari ambayo ya kupiga hiyo yenye 449 kitu kama hivi, hii ya bure au simu lazima iwe na nauli?
Nataka nimjibu kwamba haya mashaka yote yanatokea huku mitaani, kila mashaka yana taasisi yake ambayo yanapaswa kulalamikiwa. Kwa hiyo yamo humo. Ukisema huko bwana, huku wenzetu watoto wetu huku wanavuta ulevi na nini, kuna taasisi yake hapo ipo. Pengine madawa ya kulevya ipo ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, kwa hiyo utaingiza huko. Kwa hiyo kila mashaka yanayokuwepo huku, kila mmoja anakuwa kuna taasisi inahusika na hayo mambo hayo. Pengine kuna watu wanachimba mchanga ovyo huku, taasisi zake zipo. Sijui tunafahamiana. Kwa hiyo kila unalolikuta huku mtaani limetengenezewa taasisi yake hapo. Sijui tunafahamiana hapo mzee wangu. Lakini swala jingine ni swala la salio kwenye simu yako. Hilo mpaka sasa hivi kwamba simu yako hiyo namba ya kupiga lazima iwe na pesa. Yeah. Lakini sifikiri kama ni nani kubwa, kwa sababu unachotakiwa ni kusema kwa ufupisho tu, kwa sababu tayari ukisha, kwa wale ambao wanatumia hizi simu za kupiga, kwa yule ambaye atapiga, hata kama hii simu kubwa unayotaka kupiga, ukipiga hii tayari, ukipiga tu simu yako inaingia kule. Sijui tunafahamiana. Kwa hiyo huna haja ya kueleza sana, elezea tu ufahamike. Baadaye kama hujafahamika zaidi, tayari ile simu yako, kwa sababu wewe anopiga haandiki nambari ya simu kama yule ambaye anatumia app. Yeye kitendo cha kupiga Akishakuambiwa ingiza tarakimu, kishaambiwa chagua namba 1 Kiswahili, akachagua, akaambiwa ingiza tarakimu 3, akaingiza tarakimu 3 yake, tayari simu yake pale inarekodiwa na ipo kwenye mfumo. Kwa hiyo namba yake inasomeka kwenye ule mfumo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kusema kile ambacho kipo kwenye nafsi yako au ambacho umekusudia kukieleza. Na nasema tena, usije ukasema halo halo unanisikia? Wewe unasema moja kwa moja changamoto yako, kwa sababu ile simu inarekodiwa, hakuna mtu ambaye anakusikiliza. Simu yako inakuwepo kwenye mfumo wa Sema na Rais, inataka tu urekodiwe, ukate, ichukue sauti yako. Na ndio maana nikasema kwamba ukimaliza kusema kata, maana yake ile kata, sasa mfumo wa Sema na Rais inachukua sauti yako kwenye simu yako inaingiza kwenye mfumo. Sijui tunafahamiana hapo.
Sema kweli tumefurahi, tena tumefurahi sana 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 sana, kwa sababu mtu si kama unakuwa huna changamoto, unakuwa unazo nyingi, lakini unaogopa uende wapi. Unaweza ukaenda kwa sheha. Zamani tulikuwa tuna mfumo wa kwenda kwa sheha, sio zamani mpaka sasa, lakini kwa leo tumefurahi. Tulikuwa tunasikia tu Sema na Rais, Sema na Rais, lakini tulikuwa hatujui tuanze wapi tumalizie wapi. Lakini kwa leo tunashukuru Mungu kupata huu mfumo wa kusema na rais. Tutasema, tutaendelea na kusema kwa sababu tumefurahi. Tutatoa changamoto zetu zote tulizonazo, na pia tutazidi kumsaidia rais wetu kwa kutokana na hizi mambo ambayo anayetufanyia. Kwa kweli ni muhimu. Elimu nitaenda kuwapa wenzangu, na mfano mdogo wa elimu hii hapa imejitosheleza kwenye karatasi. Kwa mwenye simu kubwa nitamuelewesha, kama kwa simu kubwa na maelezo kwenye karatasi yanatosha na anajitosheleza zaidi. Kwa ambaye aliyekuwa na uelewa mzuri, hata ukimpa hii karatasi tu imejieleza tosha, bila hata kumwambia kitu chochote, imetosheleza. Kwa aliyekuwa na simu tu za mkononi, pia maelezo hapa yapo, nikimuelewesha na nitampa namba ya simu ya kupiga na nitamfahamisha jinsi gani ya kufikisha ujumbe wake kwa kusema na rais. Kwa aliyekuwa hana simu kabisa, pia nafasi hiyo ipo na nitamsomesha, nitamuelewesha kwa sababu nimefahamu vizuri sana. Nitamwambia jinsi ya kufanya, nitamuelewesha. Kwa kweli tutasomeshana vizuri, maana tumefahamishwa uzuri na tumeelewa. Na hata mtu kama nilivyosema, ukimpa tu hii hapa, kwa mwenye uelewa wa haraka basi anasoma, imejitosheleza kwa kweli. Na ukimwongezea na maelezo zaidi, basi anaweza kusema na rais.
Kwanza nimefarijika sana kwa sababu nilikuwa naisikia tu au naiona nikienda TVni mwa watu, maana mimi ndani mwangu hamna, lakini naiona na nakuwa nataka nijue, hasa kwa sababu kuna mambo mengine inanibidi mimi niyatumie kwa kusema na rais. Maana kila tatizo langu nishaona home pa kulipeleka. Kusapuka siwezi, lakini kwa simu ya kupiga nitapiga. Napohisi tu hapa naitafuta kwenye yo wanawake na watoto yo sijaijua, lakini nitakaa utulivu nitatafuta hapa. Nitapajua na nitapiga. Hakuna rais alotuwekea mfumo kama huu. Lakini huu unampigia mwenyewe, huendi kuhangaika kwenye majumba kule, njoo hayupo. Hii imefarijika na najisikia raha sana. Nampongeza sana kwa Mungu kumpa akili ya kuanzisha mfumo huu kunufaika sie wananchi wake. Mungu amjalie, ampe mengine yenye uwezo kuliko haya ya kufaidika sisi.
Kusema ukweli, mimi nimepata faraja kubwa sana baada ya kupata huu msemo Sema na Rais. Kwanza nitapata kutoa elimu vile vile kwa wananchi na jamii kwa jumla, jinsi ya kusema na rais, jinsi tunafanya njia gani mpaka kufika zile taarifa zetu, tofauti na vile mwanzo kwa tunasikia watu wengine tuna kurupuka. Leo tumepata ile njia mwafaka, kwa sababu tawala zote zilizopita hazikuja na mfumo huu, kwani yeye baada ya kuja tayari anataka kuwanyanyua wale wa chini, sio wale wa juu peke yao, kuwa wanaonekana wao kama wao zaidi. Mheshimiwa Rais kafanya vizuri kutujua sisi wa chini huku kabisa, wananchi wake. Kusema kweli, kilichonivutia zaidi kupata zile changamoto zetu kuzipeleka moja kwa moja na kufanyiwa kazi, tofauti na hapo mwanzo, sababu mwanzo ulikuwa changamoto tunalalamika huku huku ZAWA au hata tunavyosema ZECO, Lakini tunaishia huko, tunapiga simu, lakini malalamiko mwisho wa siku ato. Lakini sasa tunashukuru sana baada ya kuja yeye kuja na mfumo tunamshukuru sana. Mungu azidi kumzidishia nguvu vile vile.
Tutafanyia kazi ambayo mliotufundisha. Tutapiga simu, wengine hawawezi kuja kama hivi. Kwa hiyo waliofahamishwa kwenye simu watapiga simu za ndogo, waliofahamu kwenye simu kubwa atapiga simu kubwa, wengine hawezi kuja kama hapa. Yaani namtakia baraka. Kwanza tuseme ana upendo na wananchi wake, ana imani na wananchi wake, anataka kujua wananchi wake wana tatizo gani, wananchi wake wananyanyaswa vipi, yani anataka kujua yeye saa zote upo kipaumbele. Tunamshukuru na tunampenda, tunamjali, tunamthamini.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kuleta mfumo wa Sema na Rais ili kutuinua sisi vijana tusiwe nyuma nyuma, wala tusifanye mambo yalikuwa si mazuri.
Changamoto yangu nilikuwa naipeleka kwa sheha na malalamiko yangu, lakini kwa wakati hakuna mfumo wa Sema na Rais. Lakini kwa sasa hivi wakati kuna mfumo wa kusema na rais, malalamiko yangu na changamoto zangu nitazipeleka kwenye kusema na rais.
Najisikia raha sana kwa kupata mafunzo haya na kujua kutoa makero yetu. Sie malalamiko yetu tunapeleka kwanza kwa wajumbe, wajumbe anakwenda kwa sheha, yakafika kwa sheha akayatatua, mengine ndo mpaka yende huko yanakuwa yanachukua muda kidogo.
Changamoto zetu vijana wa Nyamanzi ambazo tumependa Mheshimiwa Rais azifahamu. Vijana tulomaliza skuli, tumesoma sehemu tofauti tofauti kama ushoni, umeme na kadhalika. Tunahitaji ajira kwa mafunzo hayo tuliojipatia.
Kwa hiyo baada ya kupata mfumo huu kupitia Sema na Rais, wananchi tutafarijika, tutapata kutoa changamoto zetu. Mimi changamoto zangu mbili kuu. Tulikuwa tunaomba tujengewe kituo cha polisi Nyamanzi, kwa sababu tukitoka kituo cha polisi hapa hamna fumba, kwa hiyo uhalifu unatokezea, na sasa hivi kiambo chetu kimekuwa kikubwa, afu uhalifu umezidi. Kwa hiyo tunamwomba mheshimiwa ili changamoto zetu baadhi ya nyingine tufanyie kazi. Nampongeza kutokana na taratibu zake za kazi anavyoziendeleza ziko vizuri, na Mwenyezi Mungu amjalie, ampe kila la heri, azidi kutupa mafanikio katika maisha tunaoenda nayo. Naambia wananchi wenzangu, tukiwa fursa kama hizi ni lazima tuungane, tuweze kujua na tuweze kutoa yale ya moyoni ambayo tulikuwa nayo Kigamboni.
Na baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi. Ewe mwananchi, unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi, na kipindi hiki kikaja na utatuzi wa changamoto zako. Na sasa twende tukamsikilize Sheha wa Shehia ya Nyamanzi, ndugu Isa Abdallah Ali. Yeye ana yepi ya kusema mara baada ya kumalizika kwa mafunzo hayo.
Mimi kwanza nitoe pongezi kwa Ofisi ya Rais Ikulu Kuja kutoa mafunzo juu ya mtandao wa Sema na Rais, kwa sababu kwanza kwetu ulikuwa haupo, tunausikia tu. Kwa hivyo na sisi tumeupokea na tutakuwa walimu kwa wenzetu. Na pia tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi zake kubwa anazozifanya, hususan hizi za miaka mitatu. Mwenyezi Mungu amjalie aendeleze na mitano yafike kuliko ya haya. Ni kweli tuna changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinakuja kwangu, lakini mie kama mimi ambazo zitakuwa zinanishinda mimi na direct moja kwa moja kwa mkuu wangu wa wilaya. Lakini tusema ukweli, kuna mengine anakuwa sio ya kwetu, kwa sababu sisi hatuwezi kuyachukulia hatua kwa sababu sio ya kwetu. Lakini tunapoyawasilisha, kwanza uchukuliwaji wa hatua kwa haraka. Hili ndio anafikia haya yote kuwa na ugumu. Kwa hivyo hili wakati lishakuja hili la Sema na Rais, angalau na sisi tutakuwa tunapumua kidogo kiasi fulani. Kesi ninazozipokea nyingi nyingi hasa zinakuja kwenye migogoro ya ardhi. Na migogoro ya ardhi, kwanza uelewa umiliki wa ile ardhi yenyewe, kwa sababu wengi watakaosema kuwa wao ni wamiliki, ukimpeleka kwenye sheria utakuta yeye yule sio mmiliki halali. Kwa hivyo hichi ndio kinachotufanya sisi tunakuwa hatuna raha kusema ni la ukweli. Tunajimilikisha kitu ambacho ni kinyume na kuwa mmiliki. Kwa hivyo hivyo tunavipokea sana, na imani sasa wananchi wangu kazi zao zote ambazo zitakuwa mimi zimenishinda tutazielekeza Sema na Rais ili na wao watusaidie. La mwisho nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi zake nzuri anazozifanya, na sisi tupo nyuma yake, kwa sababu sawa sawa na kusema kuwa kipofu umemfunua macho, kwa sababu hichi sisi tulikuwa hatujui wapi tuende, kwa nini zote hizo. Lakini sasa hivi kimbilio letu kumbe lishapatiwa dawa. Tutapokuwa na shida zetu, tutapokuwa sisi wenyewe hatuziwezi pa kukimbilia papo, sekta zote tutazipata kwa wakati mmoja tu. Kwa hivyo ninamshukuru na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu aendelee kufanya kazi zake.
Assalamu alaikum. Mimi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kukaribisha katika huduma ya kutuma malalamiko kwa njia ya mtandao kuhusu changamoto unazokumbana nazo katika taasisi za serikali. Tafadhali fata maelekezo yafuatayo ili uweze kutumia huduma hii kwa usahihi. Asante.
Kwa Kiswahili, bonyeza 1. For English, press 2. Tafadhali ingiza nambari tatu za taasisi.
Asante kwa kuchagua.
Hospitali ya Mnazi Mmoja. Tafadhali wacha ujumbe wako baada ya mlio. Ukimaliza, kata simu. Asante.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi.
Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi hiki hakina la ziada tena. Wewe mwananchi unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali, mimi na wewe tukutane tena juma lijalo.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais.
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika inaweza kuwa ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu, maji ya serikali huu mwezi wa 5 kabla miaka 20.
Kumwangalia mgonjwa wake.